Naam, habari na karibu kwenye SmartBiashara Tutorial. Naam, nimeelekeza kuhusu ERP SmartBiashara, namna ya kujiunga na ERP SmartBiashara na jinsi ya kufungua trial demo account au kufanya malipo kutumia hii system. So kwa wale ambao washaanza kutumia trial demo account watakutana na hizi features hapa kushoto zote, hizi hapa kushoto utakutana nazo zote. Hapa naona kuna dashboard, so nitakuja kuelekeza hii soon, but kitu cha kwanza ambacho inabidi tuanze ni kufanya system setup. So tunaendelea na setting. Tulitoka kwenye setting, tulikuwa kwenye setting na tukachagua package subscription. Sasa hivi tutaenda kwenye kuset biashara yetu, business setting. So lazima tufanye setting kabla hatujaanza kutumia mfumo. Lazima tuambie mfumo kwamba kwenye huu mfumo hiki kitu nitakitaka, hiki sitokitaka, hiki kinanihusu, hiki hakinihusu, hii naona ni nzuri, hii sikujua kama ipo, ila pia nahitaji kwenye biashara yangu. So unaweza ukajifunza vitu humu humu kwenye system na ukawa na mfumo, ukawa na biashara ambayo inaendeshwa systematically vizuri. So nime click setting alafu business setting. Sasa namna kwenye setting kuna nini? Kwa setting kuna vitu vingi, sawa? Kuna business setting, kuna tax setting, kuna product setting, kuna contact setting, kuna settings kibao ambao unaweza ukaclick pause na ukazipitia moja kwa moja, but nataka niwaelekeze chap tu namna gani ya kuweza kuseti biashara yako vizuri. So sehemu ya business name ni hii hapa. Kwa mfano biashara yangu inaitwa Prime Zone Company Limited ambayo nilitengeneza. So unaweza ukabadilisha uka edit. Nilianza kutumia tarehe 2 mwezi wa 12 ambapo ndio siku ya kwanza tunaanza kutumia mfumo. Product profit percent, hii ni profit margin. Ukiklik hapa inakuambia kwamba default profit margin of a product, inakupa maelezo, so feel free to pause na kusoma kujifunza nini ina nini. Ni vizuri kuwa innovative, at least ukapata kitu inaitwa user experience. Tunapenda sana clients wetu waweze kupata user experience ya mfumo, jinsi gani unafanya kazi na nini, kinakuwaje, namna gani ya kutackle different situation or problems ambazo unaweza ukazipitia. So that's why tuna trial account uweze ukazifanya, but mimi nipo guide kwenye the basics things ambazo pia wewe unaweza ukazi customize. So profit margin ni ile unataka faida kiasi gani kwenye bidhaa yako. Kama kitu chako unakinunua kwa shilingi 10,000, unataka faida ya asilimia 25. So mimi nimeweka kwenye ile 10,000 nataka faida ya asilimia 25, yenyewe inageneratea price ya kuuza. Umeona ndo hii hapa kwamba nataka faida ya shilingi 25,000. Kuna mtu anataka hii feature inakugeneratea asilimia 25 ya purchasing price ya huo mzigo. Sawa, unakuwa inakwambia unabidi uuze kwa shilingi ngapi ili upate hiyo faida ya asilimia 25. So currency hapa unachagua currency ambayo unaitumia, mnatumia Tanzania shilling. Currency symbol unaweza ukachagua before amount au after amount, kwamba ikae mwanzo alafu ije hela au ianze hela alafu ikae 10 TZ au TZ 10 Tanzania shilling. Yeah, unaweza kuchagua before au after amount, so you can play with that, ukaangalia namna gani. Time zone Africa, Dar es Salaam, ukaweka logo yako. Financial year starting month, mimi financial yangu ilianza December. Stock accounting method nilielezea kwenye video ya pili ya namna ya kujiunga na ERP. So kila kitu kiko hapa. Nataka bidhaa ya kwanza kuinunua iwe bidhaa ya kwanza kutoka. So kwenye system nitakuwa nauza bidhaa ambayo nilianzaga kuingiza nyuma. Sawa, sitaki ni baki na mizigo mipya mingi wakati kuna mizigo ya nyuma, mwisho siku ita expire. Ndo nachagua hii first in first out. Kuna transaction edit day, kwamba hii transaction edit day manake sitoweza kuedit malipo yoyote ambayo ndani ya siku 10, yani siku 10 nyuma. Sawa, yani kwa mfano labda malipo yashafanyika, yalifanyika ndani ya malipo yalifanyika ndani ya siku 10 nyuma, sitoweza kuedit. So na recommend sana sana watu waweke 30. Sawa, kwamba malipo yalifanyika ndani ya siku 30 wanaweza waka edit, au ukitaka siku 60 wanaweza waka edit. Na date format. So hizi ni simple basic information ambazo unaweza ukapause video ukazi edit, then tukasogea mdogo mdogo, kwa sababu kuna a lot of things hapa ambazo inabidi mtu zipitie. So if we ni mtaalam, you know much on IT na namna gani ya kutumia mifumo, unaweza ukaskip hii video, but hii video nitaelezea tu special kuhusu settings za biashara yako. Sawa, so unaweza ukaiskip ukaipitia moja moja, ila kama hujaelewa unaweza ukatulia nayo. So naendelea. So time zone niliweka 12 hours, unaweza ukaweka 24 hours. Mimi napenda 12 hours kwa sababu ndo naielewa. Currency Precision, quantity precision, ni mambo ya ku round off hapa, mambo ya ku round off ambao ukiklik kaka i kanakupa example. So utaangalia una prefer ipi. Mimi na prefer 0 kwa sababu sipendi kuwa na madecimal. Quantity pia kuna ma quantity, kuna 3 point ngapi ngapi, mimi na just want 1 point. So kama ni nusu kilo naweka naweza 0.5 kg, nusu kilo, vitu kama hivyo kwenye mambo ya unit. So hii pia utaangalia ipi unataka kwenye quantity na kwenye currency. Mtu mwingine anaweza kawa na shilingi 1000.8 ngapi ngapi ngapi, mi point sitaki, nimeweka 0. Na mtu anaweza akawa na vitu labda mbili na nusu au 2.5 ngapi ngapi, unaweka hapo. So this is just a round off system. Kwa watu wa tax mtakuja hapa, kama una VAT yako unaweka VAT number. Kama una WHT au VRN, watu wenye VRN wanaweza wakaweka VRN namba yao hapo. Enable inline tax in purchase and sell unaweza ukai enable. So vitu kama hivyo kulingana na biashara yako inaendaje, sawa. Na tunakuja kwenye mambo ya product. Kwenye product kuna SKU prefix. SKU prefix ningependa utengeneze, labda kwa mfano mimi nimeanza kutengeneza 2024. So SKU ni nini? SKU ni stock quantity unit, sawa, au zile barcode ambazo unaenda supermarket kuna vinamba namba, ngoja naka product hapa, kuna vinamba namba labda vinaanza 8 9 0 4 ngapi, ina kama vimstari mstari, ndio hizi hapa SKU. So kama wewe una bidhaa ambayo haina SKU, basi unaweza ukasema SKU zangu labda zianze na 20 24 au zianze na labda namba yote unaopenda 20 24, au zianze na ngapi ngapi. Unaweza kuweka namba zozote unazopenda, ni zianze na kitu fulani ili ujue hii ni bidhaa yangu au ni nini. So mimi napenda bidhaa zangu zianze na shilingi 20 24. Unaweza kuweka yote unayopenda. Kwa wale watu ambao wana pharmacy, wana nini, wanataka expiry date, wanaweza wakaweka kwamba mimi kwenye product, sawa, kwenye product hapo nafanya product selling, kwenye product zangu na expiry date naitaka, unaitiki, sawa. Ila kama huna unaitoa. Mimi sina expiry date, ila expiry date nayo naitaka, unaitiki. Add manufacturing date and expiry, unachagua kwamba expire, add item expiry au add manufacturing. Kuna mtu anaweka kwamba hiki kitu kilimanufacture siku fulani na kina expire siku fulani, unaweka. Au kuna mtu anataka add item expiry, yani kwamba hii bidhaa huwa ina expire labda ndani ya miezi 2 au mwaka au nini, unafanya hivyo. Ila hii unaweka exact date. So mimi napenda kuweka exact date kwa sababu bidhaa nyingi zinakuja na hiki kitu. Alafu pia unaweza ukachagua, je, on product expiry, hiyo product inapo expire, sawa, unataka ustop selling in days before, yani uache kuuza in days before, labda sema hiyo bidhaa kama ina expire leo, ina expire kesho kutwa, sawa, siku 2 mbele, sawa, basi leo nisiiuze, sawa. Au kama unataka kitu ki expire keep selling, basi unaweka keep selling, maana utakuwa unauza tu moja kwa moja. Ila ukisema stop selling in days before, maana yake nataka kama kitu kina expire labda tarehe 10, sawa, na maana yake tarehe 9, tarehe 8 hapo, tarehe 8 nisiweze kuiuza, sawa, ndo nimeweka 2 days nyuma, sawa. Ila kama nataka iko kitu kiki expire leo, basi iwe ni leo hivyo, basi naweka 0, kwamba kiki expire tarehe 10, basi tarehe 10 kiache kuuza. So mimi nataka vitu vinavyo expire like siku, ngoja niweke siku 5, siku 5 nyuma siwezi kuviuza, sije nikawadhuru wa client, customers wangu. Na kwenye product naendelea, kwenye product kuna brand mbalimbali, sawa. Wakati una add product, je, utataka uweke brand? Sawa. Kuna mtu anauza Coca-Cola. Coca-Cola ni brand gani? Ya cola, ya Coca, si ndio? Kuna mtu anauza simu, mtu anauza iPhone 16, iPhone ngapi? Hiyo ni iPhone, ni brand. Enable category, unaweka category ambayo ni category kwamba okay, hizi iPhone hizi nini zipo kwenye category ipi? Category ya gadgets, okay. Hii Pepsi, hii maji, hii soda, hii ipo kwenye category ya nini? Ya vinywaji, okay, sawa. Watu wa pharmacy, hii Panadol, hii sijui Amoxicillin ipo kwenye category gani? Labda category labda ya painkiller au category ya antibiotics nini, sawa. Ndio maana ya category, maana yake hii bidhaa naweka kwenye kundi gani? Hizi tambi, huu mchele, maharage, category gani? Category ya vyakula.
Hii inakusaidia hata kwenye kutafuta bidhaa. Kwa mfano unatafuta bidhaa ambazo zipo kwenye kategoria ya vyakula, kwenye vyakula na bidhaa gani na bidhaa gani na hii, kwenye vinywaji na nini na nini na hii, kwenye sijui dawa na nini na nini na hivyo. Ndio maana ya category. Na pia kuna kitu kinaitwa enable subcategory, yani kwenye category kuna category, sawa. Kwenye vyakula, kwa mfano category ya vyakula, je, ndani ya vyakula kuna nini? Sawa, kuna vyakula vya mbwa, vyakula vya kuku, vyakula vya sisimizi, sijui nini. Kwenye vyakula vya mbwa basi kuna hiki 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 product hii. Kwenye vyakula vya kuku kuna yani hivyo, sawa. Na kwenye madawa, sawa, hizi ni category ya dawa. Kwenye dawa ndani kuna painkiller, kuna nini. Kwa hiyo unaweza ukaienable, sawa. Ndio mfumo ulivyo kulingana na biashara yako ilivyo. Na kuna kitu kinaitwa enable price and tax information, sawa, kwamba kwenye hii action naipenda uenable kwa sababu lazima iwepo. Ni lazima kila bidhaa uweke bei yake, na kama kuna tax basi lazima iweke. So kila bidhaa ina bei, lazima uiweke, unaienable, sawa. Default unit, sawa, unaweza ukawa unauza kitu labda kwa kilo au kwa gram au kwa lita au kwa nini. Sasa mimi napenda kuweka pieces kwa sababu ni universal. Umeona? Ni hamna mtu ambaye anauza kitu kwenye biashara yake afu hana piece. Kwa mfano piece 5, piece ngapi, hiyo ipo, sawa. Mwingine anauza kitu kwa lita. Labda kwa mfano haya mafuta nauza kwa lita, sawa. Kwa mfano lita moja labda ni 1000, sawa. Nusu lita labda ni 500, sawa. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo kama lita moja ni 1000, basi unaweka mimi nauza vitu vya lita. Asilimia kubwa vitu tunavyoviuza vingi ni lita, unaweka lita. Asilimia kubwa niko buchani, sawa, vitu vingi nauza kwa kilo, unaweka default. Default ni kilo. Sasa hizi ni zangu mimi nimezitengeneza, ila pia wewe utakuja kuzitengeneza, ambapo nitakuelekeza sehemu gani pa kuzitengeneza, ambazo si itatoka hapa, haitoki. Ukija kwenye product hapa kuna vitu kama unit, sawa, hizi ni default unit. Kwenye unit humu ndani ndio utaweka unit ipi. Sasa hivi siwezi kuclick kwa sababu nikiclick itaniambia niondoke, kwa hiyo kazi nitakuwa naifanya bure. So sasa hivi, kwa sasa hivi siondoke kwa sababu nina hiyo kilo, ngoja niache. Nitaweka pieces, nitaweka pieces au sitaweka kabisa, please select, sitaweka kabisa, ila naweka pieces ikae kwa sababu ndo naitumia. Enable sub unit, unaweza ukaweka sub unit kwamba kuna unit ndani ya unit, sawa. Na hii huwa si recommend sana kwa sababu kidogo ina confuse kiasi hicho. Najua ndio kilo moja sawa sawa labda na gramu ngapi, sawa, sema hiyo ina confuse, but unaweza ukatumia hii kilo ikakusaidia au hii unit ikakusaidia. Hii huwa si recommend sana, but kama una haja ya kuitumia basi unaweza ukaitick na ukai experiment kwenye mfumo. Enable racks, kuna watu wana makabati, wana mashelf, wana manini kwenye biashara yao. Hii itawasaidia sana. Wewe mtu unayetaka rack, kwa mfano kabati fulani, hii bidhaa iko kabati fulani, sawa, ipo mstari wa ngapi, labda kwenye line au mstari row ya tatu, sawa. Okay, kwenye hiyo row ya tatu iko position gani? Iko labda position ya kwanza hapa, ya pili au ya tatu, sawa. Kwa hiyo hii ni sehemu ambapo una tick. Je, unataka ujue kabati tu, unataka pia ujue row, unataka ujue na position. Kuna watu wana ma warehouse. Kuna client mmoja alikuwa na warehouse kubwa, ana vitu kibao humo ndani, sawa, na alitaka kujua hiki kitu kimeloketiwa wapi. Hivi vitu vilimsaidia sana. Alitaka kujua okay, kwa mfano labda box la vikombe, sawa, vikombe kwenye system yake unit inamwambia ana vikombe pisi 120, sawa, vipo kwenye box, sawa, hilo box liko wapi? Akafungua container lake, yeye mwenyewe anajua kabisa rack ya kwanza ni hii hapa, au position ya kwanza, yani anajua mwenyewe. So aliweka labda position ya tatu, row ya pili, position ya nne. Kwa akienda pale anaenda basi kwenye ile yeye mwenyewe hizi ndo amestem kama rack, eneo hili amelitem kama row, eneo hili amelitem kama position. So hii ilimsaidia sana mtu wa hivyo. So inakusaidia sana wewe ambao una mavitu mengi dukani au kwenye warehouse yako, sawa. Enable warranty niliwaambia kwa wale wafanyakazi ambao wanatoa warranty wanaweza ka enable hii. Na is product image required, ukitiki maana yake kila unapo add product lazima uweke picha yake. Hamna mfanyakazi au mtu yoyote atakayeweza ku add product bila kuweka picha. Kwa hiyo lazima aweke picha. Kuna wale watu ambao wanauza nguo. Nguo najua zina mionekano tofauti tofauti, kofia ina muonekano tofauti tofauti, weka picha ili ujue kabisa hiki kitu nachokiuza japo ndio kinaitwa kofia, ila ni kofia nyekundu ya kitu fulani ambayo naiuza Kwa shingapi? Weka picha, ni vizuri sana kwenye ku trace. So unaweza ukaienable hii, hautoweza kuadd product bila picha, ila kama una bidhaa ambazo hautohitaji kuweka picha basi utaitoa. Hiyo ni kwenye sehemu ya product. Tunaendelea dakika 15, sitaki zidi 20. Contact default credit limit. Hii kwenye contact ni credit kwa wale ambao wanafanya biashara kwa mkopo, sawa. Unaweza ukachagua kwamba nitakopesha wateja wangu, sawa, wote nitawakopesha, ila sawa, mkopo hautozidi kiasi fulani, yani sitokopesha bidhaa zinazozidi 100,000. Utanunua ila 100,000 sitoweza kuruhusu kukopesha. Utakliki hapo. Tunakuja kwenye sell, sawa. Kwenye sell ni kwenye upande wa mauzo, una allow nini kwenye mauzo, sawa. Kwenye sell kuna kitu inaitwa default sell discount, kwamba discount huwa natoaga, ila huwa default yake ni discount huwa natoaga ni 5%, sawa, hivyo naweka, ila mimi si recommend. Default sell tax, kwa mfano mimi nikiwa nauza tax zangu huwa ni VAT, ila mimi si recommend, usiweke, utakuja kuweka mle mle ndani wakati unaniliwa, wakati unauza, sawa. Sales item additional method. Hii sales item additional method, wakati unauza unaweza kwa mfano ukasema unataka list, naongelea list, sawa. Kwa mfano labda wewe unauza labda Blue Band, sawa, unauza labda Panado na unauza spare, sawa. Je, nataka Blue Band 5, itaweka Blue Band ya kwanza, row ya kwanza, Blue Band ya pili, row ya pili, Blue Band ya tano, ya tatu, row ya tatu, sawa. Hiyo ni hii hapa, add item in new row, sawa. Ila kama wewe unataka zote zikae sehemu moja, increase item quantity if it already exists. Kwa mfano unataka Blue Band ya kwanza, ya pili, ya tatu, itaweka tu pale row ya kwanza kwamba hii ni Blue Band ila ndani ziko tatu, kuliko anza kuzipanga panga zikashuka nyingi na kuwa kidogo uchafu. So I recommend using this one. And amount, kuna kitu inaitwa amount rounding method, unaweza kuweka hii ni mambo ya quantity, sawa, kwamba unataka round by nearest whole number or round by nearest decimal number hivyo. So unachagua kulingana na biashara yako. So you can experiment hii kwenye upande wa kusell. Unaweza ukawa unafanya sell alafu baadaye ukaona mbona kuna kitu kama hamna, ukarudi kwenye setting ukaset ya sales prices, minimum selling price. Ukiklik hapa inakwambia information hiyo ni nini, so feel free to pita nayo, kwa sababu kuna watu wanafanya mauzo wana ile gharama yani ya chini kabisa mwisho shingapi, yani mtauza bei ya juu ila gharama ya chini mwisho ni shingapi, yani hautaweza kushuka chini hapo. Utaiclick hii. Allow oversell ni wale watu ambao wanauza kitu ambacho hakipo kwenye bidhaa, kwenye stock yako, sawa. Una vitu vitano, mteja anataka vitu sita, sawa, utamuuzia vitano. Ukitaka kuuza cha sita mfumo hautokuallow, sawa. Na hicho kitu cha sita umekitoa wapi? Labda umekitoa kwa mtu, sawa, umemtoa kwa mtu umempa, unaweza ukaallow oversell kwamba ukauza kitu zaidi ya ulichonacho kwenye system stock, sawa. Na kwa mantiki hiyo, kipindi ambapo utakuja kupurchase labda ule mzigo labda umeupurchase tena, sawa, itaenda kudeduct ile moja ambayo uliiuza kwa oversell, ndio utaallow. Ila mimi sipendi kuallow oversell kwa sababu itaniharibia iko kitu nakiuza, okay, nimekitoa wapi, ujue inaita question, so naizima. Ila kama utahitaji basi utaifungua. Enable sales order, hii ni kwa wale ambao wanafanya sales kwa order, kwamba kuna order fulani labda wameipokea wanaweza wakaienable, but mimi si recommend sana. Alafu is pay term required. Okay, is pay term required maanake hauwezi kuuza bila kuweka pay term, kwamba ndani ya siku fulani mtu ashalipa, sawa. So hii unaweza ukaielewa kama wewe ni mtu wa mkopo kwamba okay, nakopesha ila ndani ya siku fulani amelipa. Asipolipa ndani ya siku hiyo mfumo unakupa notification, sawa. Ila mimi siweki kwa sababu kwenye biashara yangu obvious siuzi kwa mkopo, ila kama unauza kitu kwa mkopo basi weka hii pay term, itakusaidia sana, sawa. Hivyo commission agent, kuna wale watu ambao wanapewa ka commission, yani ka percent ka kuleta mteja, sawa. Una duka lako na warehouse fulani au una basi lako, sawa. Kuna dalali kaleta mteja hapa, dalali akileta mteja anataka apate faida, umeona? Okay, sawa, anataka kupata faida, anapata faida kiasi gani? Sawa, hapa ndo tunapokuja. Kama una madalali wako na watu wako ambao wanapata kidogo commission kulingana na kitu wanachokifanya, basi ni vizuri ukawekea setting kama hii, sawa. So commission agent, Ni mimi ni disable ambao sina, ila unaweza ukawa na commission ambaye umemtengenezea wale official, sawa, kwamba hawa nimewatengenezea account, watakuwa wanapata faida kulingana na mauzo waliofanya. Hawa ni wale wa kulogin, sawa. Alafu kuna select from user list. Hii select from user list maana yake kama una mtu wako counter, sawa, mtu yupo counter alafu kuna dalali mwingine kaleta mteja, maanake yule mtu wa counter atachagua okay, dalali fulani kaleta mteja ambaye kanunua kitu fulani fulani fulani, atapata commission kiasi fulani, si ndio? Au kuna hii select from commission agent list, maana yake sasa hii sio lazima mtu awe counter, sawa. Maanake huyo dalali naye atakuwa anakaa sehemu kake, yani kuna wale madalali official ambao wana, au unaweza ukawatengenezea account kwamba na dalali anaitwa mtu fulani, huyo anakuwa anapata 10% kwa 10% au 5% au 20% kwa wateja aliyowaleta, unaitumia. Commission calculation type, sawa, unaweza kuweka kwa invoice au kwa payment received. Kwa invoice manake kuna mteja anaweza dalali kaleta mteja kanunua vitu labda vya 100,000, sawa, vya 100,000, alafu hivyo vitu hajavilipia, piga huwa garagaza, lazima huyo nani lazima dalali apate commission yake, sawa. Alafu kuna mtu huyo huyo dalali kaleta mteja wa 100,000, sawa, ila hiyo 100,000 kashailipia, ndo naweka payment received, sawa. So napenda kuweka payment received kwa sababu dalali anaweza kaleta mteja ambaye halipii kitu, umeona. So dalali atapata hela baada ya malipo kufanyika, sio atapata hela baada ya mtu kununua kuagizia kitu ila bado hajalipa, sawa. So dalali atapata hela kulingana na payment received, sio invoice. Invoice unaweza ukaleta invoice value ya 100,000 ila hatujapata hiyo 100,000. So by payment received is good. Alafu is commission agent required? Kuna zile biashara ambapo ni lazima kuwe na dalali, yani lazima kuwe na commission agent ndo uuze, hauwezi kuuza bila commission agent. So hizo unatiki hivi, kama ni lazima awepo commission agent ndio, ila kama sio lazima unatoa. So mimi ngoja nirudishe disable yangu, hata kama payment hivyo, sawa. Payment link hizi hapa sasa, enable payment link kwa wale watu wenye e-commerce wataitumia. Kama una kanani kako, una e-commerce yako, unaweza ukaiallow ipo hivyo, na hivi vitu vingine for India, kwa watu wa India hivi vitu vinawafaa na vitu kama hivyo. So hapo naendelea kwenye setting. Ukimaliza setting tu update. Mimi naelezea kuhusu setting tu leo, unaweza ukaskip hii tutorial then ukaangalia vitu vingine, but hii setting ni vizuri ukaipitia. So mimi nawaelekeza step by step ujue kuna nini ndani. POS. POS ni sehemu ambapo utafanya mauzo, sawa? Utafanya mauzo pale ambapo utakuwa unafanya mauzo, kuna hizi shortcut, sawa? Hii POS ni hii hapa hapa juu, hii ni POS, sawa? Nikifungua POS sasa hivi nitakuwa na haribu, so ngoja niache. Hizi ni shortcut ambazo utazipata kwenye POS. Unaweza kama umemaliza umemaliza kufanya settings zako, unaweza ukaenda update, then ukarudi kwenye sales ukaangalia namna gani settings ulizofanya kwenye sales. Unaweza kufanya settings za POS au settings ulizofanya kwenye product na nini. So kila unapokuwa una add product, ukipata changamoto unaenda kwenye setting afu unaenda kwenye hiyo section. Sasa kama sasa tuko kwenye section ya POS. Sasa kwenye POS kuna shortcut, sawa? Kuna express shortcut, kubonyeza shift E malipo tayari yanaingia, kwamba huyu kanunua kitu fulani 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 fulani, malipo yameingia, sawa. Pay and checkout shift P, maana yake kasha lipa na una check malipo, sawa. Kwa wale wanaofanya draft hii hapa, kwa mfano mtu kanunua kitu fulani, una save kama draft, hajanunua ila atakuja baadaye labda kuendelea na mauzo, sawa. So hivyo kuna mtu anaweza kawa na watu wengi, so akatengeneza draft, ni kama message ambayo unaitunza unaiweka pembeni hapo. Kama kuna mtu basi ameagizia vitu alafu hajamalizia, unaweza uka cancel, japokuwa ni rare sana kutoka. So kuna hizi shortcut mbalimbali unaweza ukaziangalia and unaweza ukazicustomize pia. So yeah, ndio hivyo, hizo ndo shortcut. And then POS setting, kwa mfano mimi nime disable Nime disable multiple payment. Una disable multiple payment ni nini? Multiple payment yale malipo mtu kalipa labda kalipa kwa cash, afu baadaye akaja akalipa labda kwa lipa namba, afu baadaye akaja akalipa kwa benki, ila ni malipo ni laki hiyo hiyo moja. Ila kwa mfano kwenye hiyo laki moja labda hii kalipa kwa kitu fulani, hii kalipa kwa kitu fulani, hii kalipa kwa mfumo fulani, hii kwa cash, hii kwa benki, hii kwa lipa namba. Ndio isa mimi sitaki, nataka mtu akilipa kwa cash ni kwa cash, kama kalipa kwa benki ni kwa benki, kama kalipa ni kwa lipa namba. Kwa hiyo isinichanganye, but unaweza ukachagua. Alafu pia kuna disable draft. Mimi sitotaka draft, mimi ni moja kwa moja kwenye mauzo. Kwa hiyo unachagua mwenyewe, mimi nime disable. Disable express checkout, express checkout nahitaji kwa sababu sina muda wa kuanza kuandika hii kitu kano. Kama nipo kwenye POS manake nikiuza ni moja kwa moja ile inaingia. Sawa? Hivyo. Don't show product suggestion. Product suggestion nazitaka. Kwa mfano unaweza ukawa unauza kitu kinaitwa kitunguu maji, sawa, alafu na product nyingine. So kwa mfano nikiandika tu kitu, mfumo utaelewa hiki ni kitunguu maji kwa sababu kiko peke yake, inajilisti. Ila ukitaka niandike tena jina lote, sawa, alafu iniambie je ni kitunguu maji hiki au ni kitu gani, sawa. So unachagua hivyo. Don't show recent transaction. Recent transaction nataka nizione transactions za nyuma kwenye POS yangu. Disable discount, discount sitaki, mimi nauza moja kwa moja. So kama unataka uuze kwa discount, basi unaweza ukaweka discount kwamba nikiuza naweza nikatoa punguzo la bei, ila kwenye ni punguzo la bei. Disable order tax, kwa sababu tax sina, so na disable, ila kama unayo basi iache, ila mimi sina naitoa. Subtotal editable, hiyo unaweza uka edit subtotal. Check this to make subtotal field editable for each product in the POS screen. So unaweza uka edit subtotal, kwa mfano kama jumla ni kiasi fulani, unaweza uka edit hapo hapo. Ngoja niiweke hiyo. Disable suspended sale. Suspended sale ni yale mauzo ambayo yamefutwa. Sawa, sasa mimi nataka mauzo yakifanyika yafanyike. Sawa, ila mambo si nini, mauzo yamefutwa na disable, ila kama una biashara ambayo inahitaji feature unaiweka. So hivi ni vitu vya kuexperience, vya kuexperiment navyo. Mimi nakuguide tu kwenye kimoja kimoja, at least uweze kujua nini nini na nini kinafanya nini. Enable transaction date on POS. Kwa mfano kwenye POS nataka kuna mauzo ya jana, sawa, ambayo siku ya rekodi, nataka kuwepo na hiyo tarehe, unaienable. Sawa, ukienable maana kwenye POS yako ile sehemu ambapo POS naongelea sehemu ambapo unafanya mauzo. Kwenye POS yako sehemu ambapo unafanya mauzo ndo utaweza kuedit hata tarehe, ila ukiitiki maanake unaweza ukaweka tarehe, usipoitiki maanake siku hiyo hiyo muda huo huo mauzo yanafanyika. Sawa, kwa kutumia POS. Lakini mauzo unaweza ukafanya kwa sehemu mbili, unaweza ukafanya kwenye POS au kwenye sales ya kawaida, ila hapa naelezea tu kuhusu setting. Unaweza ukapause video uka update na ukaenda kwenye POS na ukaangalia, je, nimeselect kwenye POS kitu gani kinaonekana. Sawa, so for the sake of hii tutorial nataka nielekeze moja kwa moja at least mkajua nini na nini. Enable service staff in product list kwa wale watu ambao kwa mfano kila product inakuwa ina mhudumu wake. Kuna watu wanafanya hardware, watu wa hardware. Mtu wa hardware anaweza akawa anauza kitu ambacho kinahitaji assemble. Sawa, kwa mfano kama TV, nimeuza TV, nani anahusika kufanya assemble? Sawa, mtu fulani, mfanyakazi fulani. Kwa hiyo hapa nikienable maana yake TV anayeassemble mtu fulani au anayehusika kwenye kuiprocess ile order ni mtu fulani. So namchagua, nikimchagua yule mtu akiingia kwenye system huko anakuwa anaona oh, amepewa kazi ya kufanya kitu fulani fulani fulani, so anakifanya, akikimaliza anabonyeza complete kule kwenye account yake. So hii ni sehemu ya kuenable enable service staff in product line. Hivyo unaweza ukaichagua, ila mimi sina hicho kitu. So yeah, ndo maana yake. Kila kitu kina maana yake, na kama una swali shuka chini. Kama una kitu unataka uniulize, we nipigie, mimi naweza nikakupa maelezo zaidi na zaidi. Is service staff required? Ndo kama nilivyokuambia, je, wakati nauza, sawa, nani lazima wawepo nini, madalali au tuseme service staff, mfanyakazi. Kuna vitu vingine hauwezi kuuza bila kuweka mtu ambaye anahusika kwenye kuiassemble au kwenye kumanage hiyo Stock ambayo mteja anahitaji, sawa. So lazima uweke service staff, mtoa huduma. Kuna mtu ambaye yupo counter na kuna mtu ambaye anatoa huduma ya kitu ambacho kimeagiziwa. So unaweza ukaienable hapo kama unahitaji. Disable credit sale button. Credit sale kwa mfano kuna watu watahitaji bidhaa kwa mkopo, so watahitaji kwa credit, so mimi nahitaji, so naiacha kwa sababu kuna watu ndio watanunua kwa mkopo, naiacha. Enable weighing scale, kama kuna vitu vya kilo basi unaweza ukaienable, ila mimi sina vitu vya kilo. Kama unavyo vitu ambavyo unapimia kwenye kilo na mashine yako umeiseti inasoma, unaweza ukaiweka hapo. Show invoice scheme, invoice scheme, invoice scheme, invoice scheme ni aina ya invoice, sawa. Unaweza ukawa na invoice ya zile nyembamba ndefu, unataka invoice pana hivyo. Invoice layout dropout, ukachagua layout gani. Humu kwenye mfumo unaweza uka edit invoice zako, sawa. So unachagua nataka invoice ya aina fulani, ila mimi nataka ije ile invoice ndefu tu ile ya receipt ya thermal printer ya kawaida. Una click hiyo. Print invoice on suspend, kwamba zile invoice zote ambazo zimefutwa ziprint, basi naweza nikatiki, ila mimi suspend ile nahisi nimeitoa, nimeidisable ya, so haitofanya kazi. Show pricing on product suggestion tooltip, iwe inanipa bei ya kitu kwenye product. So mimi sijaitiki kwa sababu show pricing on product suggestion, kwamba kuna product kama ina suggest kwambia ni price gani, so ndo hivyo. Alafu hii ni vitu vya weighing scale, vitu vya wale wanauza vitu kwa kilo, unaweza ukachagua uka experiment, na nataka mu experiment hii mkajua nini nafanya nini. So kwa mfano product SKU length, sawa, nataka hiyo labda na namba 6, SKU 6, yani namba za digit. Quantity integer part length iwe na 5, yani kwa mfano kama ni part ngapi, kuna mtu anauza bidhaa ambayo labda ina part number, sawa. Part number like quantity zake ziko 5. Fraction kwa vile vitu vya fraction, part length vitu vya fraction. So hivi mimi pia inabidi ni experiment ni aina gani ya biashara ambayo inahitaji hii feature ili niweze kujua namna gani nafanya kazi. Ila mimi kwa sababu sija enable weighing scale hapa, enable weighing scale sija enable hii kitu, hakito nihusu mimi. So kama kitu hicho kinakuhusu basi unaweza ukakipitia. So tunaendelea, tunapitia kimoja kimoja. Tushaelekeza kuhusu sell hapa kwenye kufanya mauzo. Kuna mauzo ambayo unaweza ukafanya kwenye POS na kuna kununua. Bado nipo kwenye setting. So kabla hujaanza kutumia system ni lazima upitie hii setting. Kama unaweza ukapitia setting mwenyewe moja kwa moja uka experiment inafanya nini, unaweza, but mimi nataka nikuelezee in general ili kama kitu hautokielewa basi utarudi kwenye hii video na kuiangalia. Hii video ya setting naona itakuwa ni ndefu kwa sababu ndo tunaanza. So enable product price for kwenye purchase, unaweza uka enable product pricing for purchase screen. Sawa, una edit kwamba okay, kitu fulani nakiuzaga labda nakinunuaga 5,000, sawa, ila bei ikabadilika. Sawa, unataka watu waweze kubadilisha bei. Sawa, una enable. Kwa sasa tunajua kuna inflation, kitu ambacho unanunua 5,000 unaweza kushangaa siku nyingine unauza 4,500. Sasa lazima uedit. So mimi nime enable kuedit, sawa. Alafu enable purchase status, kwamba unaweza ukawa unafanya vitu kwa order. Inaweza kuwa una wafanyakazi wawili, mmoja ana order, mwingine ananunua, sawa. So yule anaye order anakuwa na make order, anatengeneza order, na yule anayepokea basi kuna sehemu anaweka kwamba mzigo umefika, sawa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anafanya ordering na kuna mtu ambaye anapokea. Mtu ambaye anapokea anaenda received, so kwamba nime received hiki hiki na hiki na hiki, ana save. Na mtu anayefanya order anaweka order kwamba nimeorder hiki, kama ndio huyo huyo mtu basi anabadilisha status kwamba hiki kitu kipo kwenye order status, hiki kitu kiko pending au hiki kitu kishafika. Na kitu unacho purchase ili kiweze kufika ni lazima kiweze kufika na kuongeza stock, namba ya stock ni lazima iwe kwenye receive. Ila ukiweka order mzigo haufiki, sawa. Enable lot number. Lot number ni kama nini? Ni kama pack number. Niseme kwamba huu ni mzigo wa ngapi, labda hii ni lot number, hii ni lot number labda 225. Yaani tuseme ni Ni namba ya mzigo uliofika. Sawa, kuna watu wanafanya manufacturing, wanafanya labda manufacturing, wanatengeneza labda hii ni pack, hii hapa ni kundi la package labda 500, order namba 500 ngapi ngapi ngapi, ni hizi hapa kwa namba, yani lot number manake ni namba. Hebu ngoja nisome hapa. This will enable you to enter lot number for each product line in purchase screen. Pale unapo purchase nasema hii ni purchase number fulani, hii ni purchase number fulani, unaweza uka enable wewe unaiweka, ila system yenyewe inaweza ikatengeneza invoice ambayo pia inaweza ikakusaidia. Sawa. Enable purchase order, hii ndo wale watu wa order ambao mtu anaweza akafanya order yake pale, ila is no use kwa sababu hata pia kwenye system ya purchase unaweza pia uka state status kwamba hii kitu ni order, ila kama unaitaka iwe specific unaweka order, ila kumbuka hizo order unazoziweka ni kwa ajili tu ya kuwasaidia wale watu wenye tenda, wale watu ambao wanahusika, like ukitaka ku print order ambazo zimefanyika, order ambazo unazitengeneza unaitumia hii kwamba nataka ni order kitu fulani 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 na fulani, je unacho? Wanakuambia hiki kitu hiki hiki tunacho, tunakiuza kwa shilingi ngapi, unakiweka hapo. Sawa, kama unataka uitume hiyo proforma I think, yeah, au yeah, unataka utume order list kwa masupplier mbalimbali. Enable purchase requisition, kama unataka requisition basi unaweza ukai-enable hivyo, so watakuwa nakupa requisition. Ukibonyeza i hapa inakuwa inakuambia ni nini. A purchase requisition is a document that an employee creates to request a purchase of good or service. So hiyo una enable purchase requisition. Sawa. Haya, tunakuja kwenye payment. Payment ni masuala ya malipo. Sawa. Cash denomination hizi, kwa mfano ukibonyeza comma separate value, kwa mfano ukitaka kwa mfano najua Tanzania kuna 100, kuna 200, kuna 500, kuna 1000, kuna 2000, kuna 5000, kuna 10,000. Sawa. So kama ni kwa malipo, kuna yale malipo labda mtu katoa 15,000, maana utaweka 10,000 moja na 5,000 moja. Sawa. Kama kuna mtu kalipa 13,000, sawa, maana yake katoa 10,000 alafu baadaye akatoa na 2,000 na 1,000 moja. Sawa. Kuna mtu ambaye cash registry yake ni 2,000 2,000 ngapi, 1,000 1,000 ngapi, 100 100 ngapi, ni nini ngapi, ndo kazi ya hii hapa. Na hii unaweza ukaweka strict check kwamba hauwezi kuuza bila kuweka hizo kwamba nimepokea 5,000 ngapi na nini ngapi. Sawa, unaiweka hivyo. Kwa hiyo inakuwa inasaidia kujua 2,000 2,000 ziko ngapi, ni nini zipo ngapi hivyo. Sawa. Yeah, so unaweza uka-enable hiyo in POS au in all screen. On all screen maana yake utaikuta kwenye POS na kwenye sell. Sawa. Na ukiweka strict check maana yake hauwezi kuuza nje ya hizo 100, 200. Kwa hiyo lazima uziweke ziko ngapi, ila unaweza ukauza nje ya hivyo usipoitiki hiyo. Hiyo ni kwenye masuala ya payment. Dashboard ni pale mwanzo ambao view stock expiry alert for 30 days. Sawa, ndani ya siku 30 ikwambie bwana, hivi vitu ndani ya hizi siku vitakaribia ku expire, ndani ya siku 30 hivi vitu vitakaribia ku expire. Kwa hiyo muda huo unakuwa unajipanga kununua mzigo mpya. Sawa. Na tuna system tunaongelea hii. Umeona mimi yangu ni ya kijani, sawa. Wewe unaweza ukachagua rangi ukataka iwe ya blue, ya purple, red, ya yellow. Kwa hiyo ukibadilisha ukaja ku update inabadilika, ila mimi napenda green na iacha green, ila wewe najua asilimia kubwa utaikuta kwenye blue. Alafu default database page entry, database page entry ni 25, kwamba ukishaweka information like 25, sawa, kuna kadude huwa kanakujaga hapa kana save, kanajisave automatic, sawa. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwenye database yetu, sawa. Ukitaka labda uweke data nyingi, labda ukishafikisha labda data 1000, sawa, manake utaingiza data, utaingiza data, utaingiza data, kuna kidude kitakuja hapa juu, yani kama kina save. So kila kitu kinaenda kujisave kwenye nani yetu, kwenye server yetu. So mimi nimeweka nikiingiza tu data tu 25 ziende, data ngapi ziende. Kwa hiyo the less the more safer, ila ukitaka uongeze basi hivyo, sawa. And Show help text itakupa yani kama zile ki kama hizi hapa, ngoja nitafute kama hiki hapa, hii ni help text. Hii hapa ni help text, sawa. So mimi naitaka, ndio maana nimeitiki. Prefixes ni yale maneno ya mwanzo. Kwa mfano kama purchase ni PO, stock ni nini. Hii napenda kuiacha kama default, ila ni nzuri. Email setting, kuna mambo ya email setting hapa unaweza ukaipitia. SMS setting, hii SMS setting hii bado hatujainaniliu, bado sijaifanyia experiment mimi mwenyewe kwa sababu still ipo kwenye construction. Reward point, hizi point kama unataka sasa wewe unatoa zawadi kwa wateja wako, kuna namna fulani ya kuweza kuzi experiment hizi na kuziona kitu gani unahitaji. Kwa mfano hata hii pia inabidi hata nitengenezee tutorial yake, ila tutorial itakuwa ndefu sana. So enable red point, red point display name unaipa, then unaweka amount spent for unit. Kila ukibonyeza i inakuwa inakupa maelezo. So for the sake of the tutorial, pause video alafu angalia. Na hii model inakusaidia wewe kujua kitu gani unakitaka, sawa. Kwa mfano kama mimi nimeallow kila kitu, kila kitu nimekiallow. Kuna vitu vingine hata sipaswi hata kuviallow kwa sababu sivitumii. Kwa mfano purchase nitazihitaji, nitahitaji purchase ili niweze kununua vitu. Sell itabidi niziweke, sawa. POS nitahitaji kwa ajili ya mauzo. Stock transfer, kufaulisha mzigo. Kama una biashara moja, basi stock transfer hauna haja nayo kama una biashara moja kwenye system. Ila kama system umeipa labda biashara ya kwanza, biashara ya pili ambayo nitakuwa nafaulisha vitu na transfer stock kwenye duka fulani naenda kwenye duka fulani, unaienable. Ila kama hauna unaifanya hivyo. Stock adjustment ni ile, kwa mfano tuna imani kwamba kuna biashara ambayo ina mizigo ambayo inaharibika, inaungua au inapotea, una enable. Ila kama wewe unatoa service ambapo hauna stock nini, hii hapo unaweza ukaitoa. Sawa, haina haja sana. Ila kwa mfano kama mimi nina stocks naiweka. Expenses, kuna mtu mwenye biashara yake haingii expenses, sijui nani huyo, anaweza akaienable au asienable. Accounting, unaweza ukawa unahitaji kujua mzunguko wa fedha yako upoje, unaweka hapo accounting kwenye mambo ya cash flow, sawa. Hii table ni kwa wale watu wenye ma restaurant, unahitaji je kujua table zako, table fulani imeoda nini, mhudumu ashaenda kusave, ashafanya nini. Watu wa vyakula, table muhimu. Watu wa restaurant, vyakula restaurant, hii table muhimu. Na service staff ni muhimu sana kwa sababu najua una wahudumu, kwa hiyo vitu ni muhimu sana. Watu wa restaurant wenyewe kama mna vyumba au watu wa hotel, enable booking, au kwa mtu ambaye ana pick up nini, hii booking ni nzuri sana kwa sababu inakusaidia kutunza taarifa ya tarehe fulani mtu fulani alioda nini au alibuku kitu fulani ili kiwepo na hiyo siku, like kisiweze kutumiwa na mtu mwingine. Enable booking. Kitchen, watu wa restaurant, watu wa vyakula, hii ni sehemu yenu, enable. Enable subscription kwa wale watu ambao wanatoa service ambao mtu analipa labda mara moja, sawa, ila iko kitu labda ni ndani ya siku 30 au ndani ya siku 31, ndani ya mwezi, ndani ya mwaka, una enable hii kama unatoa hiyo service kwamba huyu labda ametaka internet kachukua, labda kwa wale watu wanatoa service ya internet, mteja huyu kanunua internet ya package labda shilingi 70,000 ndani ya siku 30, una enable subscription. Kwa hiyo kila baada ya siku 30 nakupa notification kwamba huyu subscription yake imeisha kwa package hii, akilipia tena unamrecord, sawa. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Type of service, kama una service nyingine nje ya, kwa mfano type of service tunaongelea vitu kama packaging, sawa, home delivery, sawa. Kwa mfano mtu kanunua kitu fulani, sawa, ila kwenye hicho kitu alichonunua kuna home delivery ya kiasi fulani, sawa, au kanunua kitu fulani kwenyewe kuna hela ya mfuko, sawa, hela ya mfuko kiasi fulani hii hapa. Kuna hela labda ya kumpakulia mzigo kuutoa hapa kwenda sehemu fulani. Hizo ni vitu ambavyo viko nje ya stock, kwamba na hii stock ile hii bidhaa ina service yake ndani yake ambayo ni kiasi fulani, una enable type of service. Na custom labels, hizi ni kuna labels kwenye ndani ya mfumo nitaonyesha, unaweza ukaziedit. Kuna custom kwenye label of custom payment, namna ya malipo, kama ni kuna namna ya malipo ya mobile money au lipa namba haikuwepo, so mimi nimeienable Hivyo. So hii ni setting ambayo nimeelezea ndani ya dakika 44. Kama kuna setting specific unataka kuijua, basi leave a comment au ni cheki kwenye WhatsApp, then nitakupa majibu ya moja kwa moja and yeah, kwa namba ya simu hapo chini and I'll be there to assist you. Na karibu kwenye tutorial nyingine ambayo hiyo tutorial nitaelezea, bado nitabaki kwenye setting na kuna baadhi ya tutorials zitakuwepo mbele, basi utaangalia tutorial gani inakufaa. So nitaelekeza kuhusu vitu mbalimbali, so let's get into the next tutorial. Karibu sana.